Wewe ndio master wa kukosana na watu kanisani. Usalimiani na mwenzako. Ukimpata amekaa hapa accidentally, uone amekaa hapo, unaruka the other side. Alafu unadhani unaenda mbinguni. Hakuna mbingu unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha mienendo yako. Badilisha tabia yako. Badilisha mienendo yako. Wewe tu ni wa kukosanisha tu watu kwa kanisa kila siku, left, right and center, left, right and center. How much I say tomorrow by this time you will have help. If you don't repent, you will not have help. Bwana Yesu asifiwe. Sauli anawaambia kesho mida kama hii mtasaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Number 10 inasema, therefore the men of Jabesh said to tomorrow we will come out unto you and shall do with us all that seemeth good unto you. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanapokupiga vita usiwapige vita, achana na wao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanapokusengenya usiwasengenye, achana na wao. Be careful wakati mtu anakuambia nimekuachia Mungu. Eli aseme nimekuachia nani, nimekuachia baba yangu ama mama yangu, lakini asikwambie nimekuachia Mungu. You don't know what that person is going to pray about you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema kesho kama wakati kama huu mtasaidiwa. And I've come to prophesy to somebody that which has been hard in your life, tomorrow at time like this, you will have a good news. Utakuwa na habari njema. You will have good news. You will have good news. Nasema you will have good news. I say you will have good news. It doesn't matter where you come from. It doesn't matter where you are born. Tomorrow at time like this. Je, kunalo jambo linaloweza kumshinda Mungu? Je, kunalo jambo ambalo linaweza likamshinda Mungu? Hakuna jambo linaloweza kumshinda Mungu. Mambo ya Mungu ni ya kiupumbavu upumbavu. Mambo ya Mungu ni ya kiujinga ujinga tu. Machoni pa wanadamu mtaona ni kama ya upumbavu upumbavu tu. Ukweli mambo ya Mungu ni upumbavu upumbavu tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wana wa Amori wamesimamia, wameamuka, wanataka kumpiga jeshi la Yuda ama Jehoshafati vita, Mungu anamwambia Yehoshafati, sitaki uende utafute bunduki, ninataka waandae tu wanasifa, wao wenyewe tu wasifu. Mpendwa, wakati vita vimeinuka, wewe msifu Jehova. Wakati vita vimeinuka, wewe msifu Mungu, wewe msifu Mungu. Kwa hiyo hali ngumu, wewe msifu Mungu. Haleluya, haleluya. Kawaambia niandalie tu wanasifa peke yake, waende tu wakasifu. Na walipokuwa wanasifu, neno la Bwana linasema hawa maadui wakaanza kugongana wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine si lazima uambie Mungu, Mungu hili ni ngumu kwangu. Hapana. There is things in your life you don't need to go to God and tell God this is hard for me. You only what you need to do, face that thing, face that problem, and tell that problem, my God is bigger than you. For one thing I know, the Bible says, and God gives rest to them he loves. Am I speaking to somebody? God give rest to them he love. Do not tell God how big your problems are. Tell your problems how big your God is.
Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tomorrow a time you shall have. Am I speaking to somebody tonight? Inaongelesha mtu jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kesho mida kama hii Mungu atatusaidia. God will help us. Stand on your feet in the name of Jesus. Hallelujah. Kuna mambo yanaweza yakashinda wanadamu, lakini kwake Mungu yanawezekana. Kuna mambo yanaweza yakakuwa magumu kwako, lakini kwake Mungu yanawezekana. I want us to pray in this house. Tonight I want us to pray in this house. I want us to provoke the heavens in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Hallelujah.
Nimwabudu nani mimi kama sio wewe?
Hallelujah. Oh. Hallelujah.
Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine
Can just surrender to God.
wa kuabudu ila ni wewe Jehova,
Lifting your spirit and your hands above. And just open up your mouth to God. Hallelujah. Funika macho yako, inua mikono zako, tuongee na Jehova.
ila ni wewe Jehova. Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu
Baba,
ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Sema nimwabudu nani? Nimwabudu nani mimi kama sio wewe?
Baba. Hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kuabudu, wa kuabudu ila ni wewe Yesu, ila ni wewe Bwana, ila ni wewe Nabii, ila ni wewe Yesu, ila ni wewe Bwana, ila ni wewe Yesu, ila ni wewe Bwana. Oh, Jehova. Oh, kapaka parada parozule branda. Inua sauti yako mbele za Bwana. Ambia tu Bwana, ninakungoja. Ninakuhitaji Yesu. Ninakuhitaji Baba yangu. Ninakuhitaji Nabii. Ninakuhitaji Mfalme. Ninakuhitaji Yesu. Yamekuwa magumu, lakini Yesu unaweza. Oh. Inua tu mikono zako. Inua tu mikono zako mahali ulipo. Inua tu mikono zako mahali ulipo. I just want you to speak to God. I just want you to speak to the Lord. Wherever you are, just lift up your hands and just speak to God in your own language. The language that you understand better. The language that you can understand better. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Somebody pray, somebody pray, somebody pray, somebody pray. In the name of Jesus.
Elekeza mkono wako wa kuume mbele za Bwana. Asante. Asante. Elekeza tu mkono wako wa kuume kwa imani. By faith, a lot of things are happening. Kwa imani mambo mengi yanatendeka. Kwa imani watu wanapona. Kwa imani milango zinafunguka. Inua kuume unaponyamaza. Tulia tu, tulia tu.
Baba wetu, Mwokozi wetu wa milele, umetuahidi saa kama hii kesho utakuwa umetutembelea, utakuwa umetutenda mema. Baba, ubariki dada huyu, Baba ubariki mzee huyu, Baba ubariki kijana huyu. Unajua mahitaji yake, unajua hali yake, unajua maisha yake. Amepitia mateso kila wakati na kila saa, kila saa na kila wakati, hakuna wakati wa raha, lakini kwa sababu umetuahidi Baba, utende yaliyo makuu. Baba utunenee, Baba ututembelee, Baba utuinue, Baba utuwezeshe, Baba utusimamishe kila alionekana, kila alionekana kwa siku saba hizi. Uwe Mungu wa baraka, uwe Mungu wa baraka, utubariki Jehova, utuinue Jehova, hata mnenaji wetu Baba tunamwombea Baba, umuinue Baba, umuongeze Baba, umtawale, sababu wewe ni Bwana. Asante kwa kututenda mema, asante kwa kututenda mema, utubariki kwa sababu wewe ni Jehova. Asante kwa sababu utatenda, ni katika jina la Yesu nimeomba, amen.
Pigie tu Yesu makofi mazuri. Mtu ashangilie Bwana.